Tena. Karibu waziri, ongea na watu wako. Thank you.
Haya, asante sana ndugu yangu seneta ambaye amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Tulikuwa na yeye kwa bunge la 10, Danson Mungatana. Ndugu yangu rafiki yangu Lali Wario ambaye pia tumekuwa na yeye bunge la 12. Watu wa Konkona, hamjamboni? Hamjamboni tena. Mimi ndiye naitwa John Mbadi. Ninajua mnasikia tu hiyo jina. Siku ya leo mmeona John Mbadi uso kwa uso, si ndio? Nimekuja hapa Tana River, sehemu ya Garsen. Nililakiwa na huyu. Huyu ndiye aliniambia nikuje. Na huyu tumekuwa na yeye marafiki tangu aingie bunge. Mimi ndiye nilimwambia aingie kwa chama cha ODM. Lakini hakukuwa kwa chama cha ODM. Mimi ndiye nilimconvince akaingia chama cha ODM wakati nilikuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Kwa hivyo wakati aliniambia nikuje, nikasema mimi nitakuja. Na pia mwenzangu hapa senator ni rafiki yangu sana. Tumekuwa marafiki. Wakati nilisikia nakuja hapa, nikampigia simu nikamwambia kama hatakuwa hapa mimi sitakuja. Na alisema lazima awe hapa. Si amekuja? Kwa hivyo siku ya leo sisi tumekuja kwa maneno ya maendeleo. Mimi kama waziri wa fedha sitaki kukua tu kwa ofisi. Ninakaa kwa ofisi, ninasukuma makaratasi, ninaangalia makaratasi na naweka kidole bila kuenda kwa field nione vitu maisha ni namna gani. Najua kuna sehemu nyingi hapa Kenya zimewachwa nyuma kimaendeleo, na Tana River ni mmoja wa hizo sehemu. Na katiba yetu nataka nisome kwa Kiingereza, nimeandika kwa hii karatasi. Katiba yetu kwa Article 10 inaongea kuhusu national values and principles of governance, na inasema katika Article 10 sub Article 2B that lazima tuangalie maneno ya human dignity, maneno ya equity, maneno ya social justice, maneno ya human rights, maneno ya inclusivity. Na inclusivity inamaanisha kila Mkenya akona haki ya kukaa kwa hii nchi yetu. Hakuna mtu aliandika application awe Mkenya. Sisi zote Mungu ndiye aliamua tukue Wakenya. Kwa hivyo haitakikani sehemu zingine ziende mbele kwa kimaendeleo na zingine ziwachwe nyuma. Ukienda sehemu zingine nchi hii utakuta kuna watu wengine wako na maji hata mpaka kwa bedroom yao. Na hapa kwenyu kupata maji unatembea kilomita kadhaa. Hiyo haitakikani, that is not justice. Na hii katiba bado inasema lazima tuangalie equality, usawa. Watu ni sawa. Hata kama wewe ni Pokomo ama Mjaluo, Mturukana, Mijikenda, sisi zote ni Wakenya. Ingine ni non-discrimination and protection of the marginalized. Marginalized ni watu kama watu wa Tana River. Wamekuwa marginalized over the years tangu tupate uhuru. Na hiyo ndio sababu mimi nimekuja hapa nione kwa macho yangu vile watu wa Tana River wanaishi.
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Si ndio? Nimefanya mzuri ama nimefanya makosa? Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kwa sababu ya nini? Maendeleo. Na tukiendelea na hii ndiye karibu ya mwisho. Article 43 inaongea kuhusu economic and social rights, na inasema hivi, Article 43 1D, every person has the right to clean and safe water in adequate quantities. Yaani kila mtu lazima apate maji safi na ya kutosha. Kwa hivyo serikali iko na jukumu Kama serikali hawezi weka mkakati ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na maji safi na ya kutosha, hiyo serikali inatakikana iende nyumbani, si ndio? Na mimi kama mtu ambaye ninafanya kwa serikali hii, lazima nisaidie rais kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wamepata maji safi na ya kutosha. Article 56 ni minorities and marginalized group, kama watu wa Tana River, kama Wapokomo na Waoromo na watu gani tena wako Tana River? Wardei. Hawa ni watu marginalized, si ndio? Inasema, katiba inasema the state shall put in place affirmative action programs designed to ensure that minorities and marginalized groups have reasonable access to water, health services and infrastructure. Sasa ninataka nikomee hapo, niseme machache kwa dakika moja tu, kwa sababu tunaenda sehemu nyingine na nimesikia ni mbali. Hapa leo nimekuja na watu wangu wale wanafanya kwa ofisi yangu, ofisi ya National Treasury, kwa program ingine inaitwa FLLoCA. Hii program kazi yake ni sana sana ni kupatia watu maji. Nimekuja nao hapa. Wataanzisha miradi ya kuhakikisha watu wa hapa wamepata nini? Maji. Na wameanza, si kukuja tu bure. Huyu mjumbe na hao watu wangu watashirikiana leo. Kutoka leo kuna vitu wamekuja nao already, mtaona hapa. Tutaweka serikali ya juu, tutaweka 122 million ya maneno ya FLLoCA. Tumeweka tayari iko, na serikali ya county wataongeza 66 million na wameongeza tayari. Sasa inakuwa 189 million shillings ili watu wa hapa wapate maji, wapande miti na vitu kama hizo. Na mheshimiwa hapa ameongea juu ya two water pans. Hizo water pans next week tumeamua na watu wangu tunaenda kuweka kwa supplementary budget milioni 160 na 160 million. Ile hizo two water pans, moja inaitwa Asa, eh? Asa water pan na Kikombo water pan. Na hizi zote ninasema tumeshirikiana kama serikali, na rais anajua niko hapa, na aliniambia nikikuja hapa nihakikisha kwamba shida ya hapa imetatuliwa. Hatuwezi kumaliza kwa siku moja, lakini safari hata kama ni refu, lazima mtu aanze safari polepole. Tumeanza safari polepole. Otherwise, nimesikia kuna watu hapa wawili kwa maneno ya human sympathy na utu, kama kuna wenzetu ni wagonjwa, nitawachangia kidogo. Nimesikia ni watu wawili wagonjwa ni wa kansa. Nitapeana tu hapa kidogo, 40,000. Elfu, how much is that? 80, 40, 40, 40,000, si ndio? Unajua Kiswahili na Mjaluo ni shida, eh?